Elimu na mafunzo, watu wa kata ya Mgango na jimbo la Musoma vijijini. Nianze na shule za msingi, tunazo 111. Tuna shule za binafsi 3. Tulivyoingia kwenye uongozi na ndugu Chale Magoma akabahatika kuwa mwenyekiti wa halmashauri, kazi zilizofanywa kwenye elimu ya msingi, ndio maana wanasema tunakuwa wa kwanza Tanzania. Tumejenga vyumba zaidi ya 400. CCM oye! Vyumba zaidi ya 400. Tumekuta watoto wengi wanakaa chini ya miti, tumepigana kweli kweli. Tumekuta watoto hawana madawati. Mimi mwenyewe nimetoa madawati karibu 10,000. Kwa hiyo huyu diwani huyu akiwa mwenyekiti wa halmashauri, tumejenga mchana na usiku. Tulivyoleta madawati 10,000 tukafurahi. Madiwani wananiambia, Profesa, matatizo ya watoto kukaa chini yamekwisha. Lakini kwa sababu wanafunzi wanaongezeka, shule zinaongezeka, sasa hivi tuna madeni tena ya kutengeneza madawati karibu 5,000. Shule za Musoma vijijini za msingi zitakuwa shule za kisasa, na wengine hawaamini, lakini wataamini. Ni kwamba hatutaki watoto wasomee chini ya miti. Hiyo nimeshawaeleza madiwani. Baada ya tarehe 28 tumejipa muda wa miezi 7 kufika mwezi wa 7 mwaka kesho, kwenye kata zote 21 na vijiji 68 hatutaki kuona mtoto anasomea chini ya miti. CCM oye! Anaweza kuifanya hiyo kazi ni Magufuli, Muhongo na Chale Magoma. Kinachofuata kwenye shule zetu hii miaka 5 ni lazima shule zetu zianze kuwa na maktaba za msingi, sio za sekondari. Ukienda Rukuba kwa nyie wavuvi, nenda uangalie Rukuba, wana madarasa yanatosha, yapo mawili ya ziada. Kila mwalimu wa shule ya msingi Rukuba amekaa kwenye nyumba, wanatumia umeme wa jua. Watoto wa shule za msingi Rukuba wanakula kila siku, wazazi hawana ubishi kuchanga chakula. Walimu wana ofisi, mwalimu mkuu ana ofisi. Rukuba ndio shule ya mfano sasa hivi naiona mimi, inaanza kuwa shule ya mfano ya msingi. Vyoo vinatosha, madarasa yanatosha, nyumba za walimu zinatosha, ofisi za walimu zinatosha, na wana maktaba. Maktaba yaani mtoto akimaliza akitoka darasani anaweza kwenda, anaenda kule maktaba, anajisomea, anafanya kazi kule, atakuta vitabu vya darasani na vitabu vingine vya yeye kujisomea. Nyingine naiona nzuri inakuja shule ya msingi Butata. Kwa hiyo na shule za msingi kama 5 6 wanakuwa na maktaba, na wakishakuwa na hiyo maktaba, mwenye jukumu la kuweka vitabu humo ni mimi. Vitabu vya maktaba, mwenye jukumu la kuweka humo vitabu ni mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunataka tuboreshe shule za msingi, na ilani mpya ya CCM inatueleza hivi. Nikija shule za sekondari, tumefanya mambo mazuri kweli kweli. Kwa hiyo halmashauri yetu imeamua kwamba tuongeze kidato cha 5 na 6, na hawa madiwani wamezichagua hizo shule tayari. Kinachobaki ni utekelezaji wa vitendo.
Ya kwanza ni ile ya kule ya Bugwema, wanataka ile sekondari waifanye ya watoto wa kike kidato 5 na 6. Nyingine ni ya Mtiro, nyingine ni ya kwenu hapa inakuja Mkirira. Kwa hiyo hawa madiwani na mimi nawashauri muwarudishe, kwa sababu ndio wana mipango ya kutekeleza hayo waliokuwa wameyapanga.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.